Hello guys, hope mko poa, nimewamiss. Imekuwa sijui ni siku 2 ama 3 sijapost. And guys, nimemiss sana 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 sana. Unaona niko hapa, niko na ni nani?
Ni mimi.
Eh.
Awe.
Ni mnamjua?
Ni mimi.
Huyo, huyu kijana anaimbanga, sijui hizo nyimbo unaimbanga aje? Hebu waimbie kawimbo kamoja ka romantic.
Relax. Relax,
Uwape hata morali ya kwenda kuwatch.
What a watch.
Siwape, hebu niimbie kama
You so beautiful.
You're so romantic, romantic baby, ni wewe tu.
Si utanitaka. Endelea.
So guys, unasikia vitu kama hizo zina come from the boy ni mimi. Alafu mimi hapa leo, hey, leo tumewaandalia yani something sweet.
Something sweet. Ama tumekuja na vita.
Sio vita, tunaongea ukweli.
Hii si vita by the way guys.
Si vita.
Na kama kuna mtu atafeel vibaya, sorry.
Tunaongea ukweli. Aenda akalilia kwa choo. Ai, sorry for what?
Shall we?
Kasikia vibaya huko kwenyu.
Kasikia.
Kasikia vibaya huko kwenyu. So guys, welcome and welcome. Kama wewe ni new subscriber, please don't forget to subscribe. Kama wewe ni returning subscriber, thank you so much. Karibu sana wenye ni wapya, tunawapenda na mtaenjoy kukua kwa hii nyumba.
Channel kama kawaida. So Sally, leo umetuandalia nini?
Leo tunaongelelea mostly ni TikTokers. Kwanza hata si YouTubers.
TikTokers wanakufanyia nini?
Tunaongelea TikTokers wenye kiburi. Yaani hao watu wenye hauwezi patana na mtu akakuongelesha vizuri, yani anataka tu useleba ulete mpaka kwa reality. Unaona?
Na ni TikToker tu.
So, Na ni TikToker tu. In fact anakula kwa tap tap.
Wewe.
Yaani kwa zile za usipotap, usipomgift,
Okay, guys.
Asongi, atengenezi.
Guys, Relax, relax. Relax, relax, mama la mama.
Zinawaambia chenye tunaongelea.
Guys. Okay. Breathe in, breathe out.
Why?
Kwa sababu Sally ako na ubaya.
Mimi sina ubaya. Sina kabisa, sina, sina.
Guys, you know, Sally has been telling me tufanye this video for like saini kitu kama wiki na. And nilikuwa namwambia hapana, hapana. Lakini imefika mahali nikaona why not? Why not? Wewe unataka mimi ni like video yako. Wewe ni TikToker, right? Mimi ni TikToker. In fact niko na 10,000 followers. Wewe uko na 2,000, 200,000, 300,000, sitaki kujua.
One million.
But ulikuwa hapo kwa 10,000. Ulikuwa hapo kwa 2,000. Ulikuwa hapo kwa 2 followers.
Na somebody lifted you.
Mtu akakulift. Alafu tunapatana na wewe. Nani? Ewe nani?
Hata si eti mnapatana. Huo msee mnajuana.
Mmegrow na yeye.
Like ni ile tu unajua nyi wote hamwezi grow at the same time.
Yeah, like success.
Unaona? Like hata kwa tuseme success yake ilitangulia yako. So huyu msee anaanza kukuona wewe sasa si type yake, wewe si class yake.
Ako busy sasa.
Ako busy sasa, sasa ako na watu wa juu.
So chukua sasa mimi nimeomoka. So nipigie simu.
Wewe enda kugonga kofi. So guys, kuna watu hata kuna mtu hata akiomoka, yani kama alikuwa rafiki yako yeye atabaki. Unaelewa? Yeye atabaki juu vitu mmefanya na huyu msee zinaweza kuwa excess. So hata inaweza fika to a certain place, ai wewe hata kwake si celeb, hata ukijitake kujiweka.
Hata aje. Unajua hata hao maselebu, acha nikwambie, hata hao maselebu hao akina Baha, akina nani, akina Willy Paul, akina Jones, akina nani, hao maselebu.
Kuna mtu akifika kwake, yani
Kuna watu wenyewe, mazee si celeb, unaniambia nini wewe?
Sasa Unaniambia mambo ya yani ukianza sasa kama ni mimi nikiniuliza sasa huyu.
Wewe ni celeb huko nje.
Sasa huyu. Niko zile za huyu celeb wapi?
Okay, mimi ni celeb, yes.
Lakini mimi kwangu, Hadi hata I crossing mind.
Kwako hapana. Una get. Hata tu jamani. Juu ni mtu mwenye unaweza call, ni aje poze. Wewe amka ng'ombe hii ilifaa tuende wapi?
Twende,
Ah bana ndio naamka. Amka.
Wewe amka. Wewe kazi yako ni kunidelay nini nini.
Ni mtu mshazoeana.
Alafu, Mshazoeana.
Lakini sasa hao matiktoka wetu man, yaani wewe ni TikToker mazee, tumekuwa tukijuana tu. Tumekaa kaa na wewe tunajuana, tumekuwa tukiongea. Surely nianza kutext surely unakataa kunijibu.
Eti.
Siku 3, 4, 5, 6 mpaka mwezi.
Alafu wasipo gift, wasipogiftiwa, wasipotapiwa vizuri anaku bro, unaweza nisaidia na punch.
Ati, kuna mwingine alinitext. Best yangu guy ni TikToker mkubwa. Ni vile saa hii tuko mood mzuri, si ndio?
Hatutaki kuwa expose.
Hatutaki maneno. Kuna mwenye alinitext ati ni aje bro? Kaambia poa. Ati mazee nilikuwa nimekuja bash fulani hapa na my online bank haifanyi. Mazee si unisote hapo 1500 niwanunulie mzinga.
Nitakuso.
Nitakusort.
Na hapo juu kuna text yako ipo imejibiwa.
Kuna text zangu kutoka huko si moja. Feb, drr, no reply. March.
Oh.
Imagine jamaa ananiambia kitu kama hiyo. Alafu mimi nimekutext miezi kama 3 au ni reply.
Manze.
Alafu si ati wewe ni celeb.
Mimi naweza ni TikToker tu.
Wewe ni TikToker. Unaona, wewe ni TikToker. Like unatoa wapi nguvu ya kwanza kukata?
The audacity, the audacity.
Alafu mimi najua life yako. Una get? Mimi najua mahali unaishi, najua nakujanga unaniambia mazee hata sina mafuta, tuna share, tunatafuta nini, tunapika chakula tunakula. Alafu sasa wewe unaanza kunifanyia madharau like man.
Alafu kuna watu kama akina Mami Franci. Huo mtu ndio ni TikToker. Huo msee ako na do. Na ukipatana naye hata mkono anakupea na kusalimia.
Bora tu umuite.
Hata si tu umuite juu ya hata like kuna hii time alikuwa amekuja Mama Lucy, anajua watu wanamjua. So ukisha hey Mami Franci, ako zile ay mama anakuhug. Alafu kuna
Wacha nikwambie TikToker mwenyewe, kila mtu anasemanga huyo TikToker ni mbaya. Kila mtu anamwonanga na negative energy, lakini huyo TikToker ni mpoa. Unaona Prince Mwiti? Unaona Mwiti guys?
Prince Mwiti naye ni vibe. Huyu anaweza kusaidia in anything.
Pata wachana mdomo yenye anachapanga kwa media.
Hata unaona hiyo hapana, hata hiyo, hata tukiingia online.
Kutana na Mwiti.
Enda tu live yake. Mwiti niko njaa kufa. Leta namba nikutumie 200 kwenda na nakutusi. Lakini ashakufanya nini?
Anakutusi lakini amekusaidia.
Ashakusaidia.
Acha nikwambie Mwiti ni mpole. Unaona in person, Mwiti ni mpole. Huyo jamaa ananga maneno.
Ai, Mwiti naye ni vibe.
Ni huyo jamaa ni vibe, like ana madharau.
Ni vibe kabisa.
Alafu kuna dem fulani hapa. Ni TikTok. By the way, unaona Ana Benta.
Anampenda. Anampenda.
Maybe anawafanyia
Hakuna. Unamtaka?
simtaki, anamtaka nini?
Ama wewe yuko US. Anampenda, ulisikia hiyo? Ulisikia hiyo nini interview alifanya? Yeye wewe kwanza ni kijana, yeye alisema hataki kulia.
Mimi si ati mimi niko sawa.
Anataka kulilia kwa Marshall. Enda US ndo akudate.
Usikuange hivyo.
Hapo mtumiange Lion kila siku.
Mimi simtaki. Mimi si ati nataka Hana. Hana ni best yangu tu.
Hakuna. Hey, guys, mimi sijasema mniatake kama nyinyi ni mabeshte wana, lakini simjudge na story ya media.
Mimi simtaki. Unaona? Mimi nilikuwa nasema okay in person, unaona? Unajua wewe unamjudge na story ya media.
Simjudge na story ya media.
Hana ako fiti.
Ulio achana na nini? Okay. Unaona hata kama uko media kuna vitu zingine una avoid. Unaona hata hii nini? Kuna hii video yake alienda kufanyia mama yake sijui ni shopping ya 30,000. Design alikuwa anarusha rusha vitu huko. Ndio tuko kwa media, lakini imagine huyo mtu amepanga hizo vitu. Yeye amerusha tu eti mmeandikiwa kazi gani?
Alisema hivyo?
Alikuwa anachukua vitu akiweka tu kwa trolley anarusha hivi. Eti kazi yenu ni gani? Ndio kazi yenu ya kupanga nini? Hivyo hivyo ndo alikuwa anasema.
That was wrong, sikuwa nimeona. But her in person she's different.
It's person is different kama hawezi fanya hiyo, kama yani imagine of wewe nikuje nikikurusha rusha hivi and juu tuko kwa hapa.
Trust me. Utaniua? Hapana, sio right.
And it was kwa, ilikuwa kwa mall.
Hana hiyo ulifanya vibaya. Lakini vile mimi namjua. Okay, tuachane na story ya Hana. Cheryl.
Cheryl naye ako poa.
Cheryl ako fiti manze. Tuseme ukweli.
Cheryl ako poa. Cheryl ako poa.
Unaona Cheryl? Cheryl, kuna hii time before Cheryl aomoke. Cheryl, if you still remember this.
Before waomoke, unaona wakiomoka is where we draw the line.
Is where we draw the lines, but I'm coming there, Cheryl. Never mind. Tutakuja kupatana hapo. Uko hapa, mimi niko hapa. So tunakuja tap, tunapatana hapa. Friendship in a level. Tuko sawa. Cheryl, there's this time kama ndio bado anafanya zile cover za music nini hapo ameblow. Nilimtafuta mali alinipatia namba, she gave me the number. Yeah, nilimtoa TikTok. Cheryl, hi hi, you good? Yeah, I'm mimi blah blah blah.
Oh, sawa, can I get your number? We can talk. Yeah, nini? She gave me the number. We talked. Hey, Cheryl, hi, you good? I'm good. Okay, ni mimi, unaendeleaje? Niko fiti. Ah, wiki ikaisha. Then I came to, unajua hiyo wiki yenye imeisha, Cheryl ana blow. Yaani hiyo time huyu mtoto anaendelea kugrow, una get? Like ukiangalia kwa media anajulikana.
Unaona tu anasonga, anasonga, anasonga.
Unaona tu anakuwa celeb tu, yeye ako na nani fulani, kimchezo mchezo tu.
Kimchezo kimchezo.
So the next, after one week, so the other week nika text Cheryl, Cheryl ni aje? Akanikumbuka vizuri. Eh, poa sana, uko aje? Niko poa. No, she did not give me the number. The boyfriend ndiye alinipatia namba.
Boyfriend mgani?
Huyu jamaa anaitwanga nani huyu boy anakwanga naye?
Kabuki.
Eh.
Kabuki sio boyfriend wa Cheryl.
Ni sawa, but hiyo time mimi nilikuwa najua hivyo. Yeye ndiye alinipatia namba ya Cheryl. Una get? Yeah, I remember yeye ndiye alinipatia namba. Juu yeye tuliongea ongea like boy to boy, you get? Bro, ni aje, fiti, nini nini. Pia yeye ananga madharau by the way. He is a very nice guy.
Sijai nini.
Ni mfiti. Hata niko na namba yake.
Cheryl tu. Cheryl ndo nime interact na yeye juu mtoto wake anasomeshwa na beshte yangu.
Oh.
Eh.
Sasa tulikuja wewe
So ile kidogo tu, lakini sijaiona yeye huwa okay. Cheryl ni huyo sikia, ni huyo msichana ajali, yeye ako tu.
ni msocial. Eh, like ana madharau ako nayo.
Eh, ako tu. Yeah, si hata hivyo unaona hata design yeye uishi.
Ana madharau ako nayo, unaona? Ana,
Sijui ako yani Cheryl bora tu watu ako tu, yani ako tu, tuko tu, twendeni, mkikuja tu napiga story
unaweza ona nyumba yake tu imejaa tu watu. Eh, ako tu sawa tu. Sasa kuna hii time yenye alifanya ngoma na ikablow. Eh, nikamtext, "Hey, Cheryl ni aje? Unajua tumeongeongea for a while. Eh, itakuwaje si unipatie collab tufanye hata kama ni cover moja nini." Akaniambia ina noma, utasimamia studio. Nikamwambia ni sawa, mimi nikajua imeishia hapo. Like nisimamie studio tufanye ngoma. Unaona hata kufika hapo, mimi huwa simblame by the way. And naweza mu appreciate.
wewe ndio ulishindwa.
Nikamwambia naweza simamia studio. Akasema sawa, ukisimamia studio si video utasimamia, alafu video inakonga 30K. Una get? Sasa nikapiga hesabu. 30K tena nisimamie studio, man. Hii ni kitu kama 40 plus na spend. Cheryl, mimi tu ndo nilishindwa, lakini saa hii kuja. Ah, Cheryl kuja bwana. Saa hii tunafanya kazi ndugu yangu. Oh, what is 40,000, man? What is 40? Hiyo time singe manage hiyo do, but sijai kublame na najuanga by the way ulitaka kunisaidia sababu at least yeye alikubali.
Oi, oi.
Kuna mtu atakuwa kuna mtu atakwambia ati ataongea na management.
Na akakwambia hata do, atakwambia chenye atakucharge. Eh, atakwambia
Ati hi bla. Yeye aliniambia mazee fanya aje?
"I'll talk to my management and I'll get back to you."
Kuna mwingine aliniambia de mwenye nimekuwa mpaka vixen wake mwenye tumeanza na yeye kuimba, nikampatia collabo, tukafanya ngoma. Sasa ameniita ni mimi sasa, aki please ukuje tukue kwa ngoma yangu bla bla bla. Hiyo time ndio anatoka. Mimi nimeenda hapo nimekuwa vixen nini nini, tumeact tumependana hapo hivyo. After ametoa ngoma moja ya pili amepata management. Unajua mademu hutoka haraka, si kama sisi.
Haraka.
Amepata management, nikamtext hi bla bla, uko aje fiti? Eh mazee, naona unafanya kazi fiti, itakuwaje? Si unipatie collab tufanye?
Collab.
Yeah. Ati okay, ati si utaongea na management wangu aki please.
Allah.
Nikamwambia okay, haina noma, saa hii hauwezi work kama si story ya management. Nikamwambia ni sawa, haina noma. Hata Mbosso alituambia ukiongea na msanii direct ni tofauti ukiongea na management, which is true, si ndio?
Management, exactly.
Mimi nikamwambia huyu dem mazee, fanya aje? Wewe tunajuana.
Juu hata yeye ndo anafaa ambie management, mi nafanya hii na hii na iko hivi na hivi.
Eh, ni aje? Eh, na najua huyu mtu anaweza hivi.
Huu msee ndo mi nilifanya na yeye hivi na tunajuana hivi, that's why nataka kufanya hivi.
Hata ananiambia ati ongea na management, nikamwambia ni sawa, nipatie namba. Akanipatia namba ya boys fulani hapo, "Hey bro, vipi fiti, uko aje? Niko poa. Eh, nimeongea na mtu fulani fulani amesema niongee na wewe, nilikuwa nataka tufanye kazi."
Kazi.
Okay bro, acha nikutumie list. Amekwambia list ya vitu tunataka? Hapana. Acha nikutumie. Sawa. Studio msanii wetu ako na producer wake which is 25,000 audio. Roho ikashuka. Namba 2. Acha kuchaka.
Hiyo ingine itaanguka chini.
Number 2. Msanii wetu utasimamia video. Video tunafanya na producer wetu which is 60,000 na utamsimamia kwenda location, utamsimamia makeup artist, alafu uta make sure amekula, then utamlipa 45,000.
Oh.
What the fuck, like
Na ule wewe mfanyia collabo bure. Bure. Ukakuwa vixen bure.
nili screenshot hiyo kitu nikapost kwa status yangu. Yaani watu walikuwa wanatamani waingie Waende watusi huyo dem.
Wampige.
Wananiambia, mazee, utuambie huyo dem ni nani?
Nani? Yaani tule tu tumpige.
Tutusi huyo dem. Yani bro, unaniambia kitu kama hiyo, mtu mwenye hata sijasikia wimbo yake kwa radio. Juu tu ya management at management. Ati namlipa 45,000, alafu nasimamia hizo vitu zote, ati will make sure wardrobe yake pia. Unajua wardrobe it means I buy clothes for her. You get it? Namsimamia fare.
Ama kama ni kuhire, you hire for her.
Hataki kuhaya, unahaya ni unanunua nguo ati za shoot.
Na unakubuyia nguo, kwani ni zako?
Ati you'll have to care about the wardrobe.
Utanirudishia
Alafu utamsimamia makeup artist. Makeup artist, unajua msanii wanafanyanga na kitu 25, kama maybe 3000 kama ni the lowest ama 25. Nimsimamie fare, lunch, alafu nimlipe 45,000, alafu nimemsimamia studio 25,000, alafu video in total ni 60,000, alafu hizo 45 haziko kwa video.
na kila kitu.
Alafu huyu ni msanii mwenyewe hata wewe humjui. Hata nikisema hiyo jina humjui.
Hata sijaisikia wimbo.
Sasa ni best yangu tunakutanaga naye huku mtaani.
Kwani management ilisha?
Elisha, Elisha, Elisha.
Pole baba, pole pole.
See fit guys. If you're in a position to help someone.
Okay, si hivyo. Unaona, baadhi saa zingine unaona kusaidia msee. Ndio you don't expect it in return. But ukiona unaweza saidia huyu mtu na aliwahi kusaidia, please do so.
Si ndio?
Please do so. Juu hii kujifanya mnajifanya huku ndio inafanya God anawarudisha chini.
Anarudisha chini. Unajua kitu inafanyanga ma content creators, ma YouTubers, akina Butita, akina Mulamwah wanabaki hapo juu.
Alafu kuna kitu ingine, kuna
Unajua ni nini? Hawa watu hawana beef. Those people hawananga hatred kwa wenyewe. Unapatanga Mulamwah, Awinja, akina Butita, akina hao watu wanasapotiana.
wote tu wanaweza kaa room moja.
Akina wewe unajua Flaqo na Kennar. Those people wanakanga table moja hivi, unasikia mazee Kennar anafanya content gani? Wewe kulingana na venye iko. Kennar anapatia Flaqo content ya kufanya, Flaqo anapatia Kennar content ya kufanya.
Content ya kufanya
Au watu hamwezi waangusha, hata mlale, hata muende kwa wachawi.
kabisa. Lakini unaona kuna sasa sisi sasa.
Upcoming sisi. Sisi sasa.
Mtu anaona ati nilifanya video moja na wewe ikahit. Siwezi tena.
Siwezi hata nitakupatia views.
Sifanyi, ati sifanyi nitakupea views.
Mazee nitakupatia views. Sioni mazee. Ni aje?
Kama ulinipea views. Kama wewe ndio utafanya ni grow channel yangu, please do so. Juu yani nita feel that guilty kukosa kushare video yako.
Imagine bana.
Nita feel that guilty. Alafu hata unaweza ni question.
Like mazee Sally inakuaje?
Jana tu nilikuwa nakusaidia, leo hutaki kushare video yangu. Utanijibu? Utablue.
Kuna wengine una
Alafu ukianza kuanguka ndio utapata nikiamka.
ndio utapata sasa mimi na mimi naamka.
Sasa kutaenda aje?
Unaona, let me tell you kitu one thing about media, about YouTube, about TikTok and all blah blah. TikTok, there is this girl anaitwa Sheila Kelly. Sheila Kelly hana that much. No. Hana much. And simuongelei kwa sababu she's my boss, hapana. Naongea kwa sababu huwa naona what this lady wanafanya. Sheila Kelly ataingia live, atagiftiwa, hiyo pesa atatoa, ataenda kwa orphanage. Sawa?
Haipeleki.
Ataenda super, tutaenda na yeye. I do videos guys, enda kwa channel ya Sheila Kelly. Tafuta Sheila Kelly, anaitwa Shilanga Nasa. Enda YouTube angalia Shilanga Nasa. Huyu dem anachukuanga do, tunaenda super, anafanya shopping, sawa? Ananua unga, ananua nini, ananua mpaka kwa homes.
Napeleka kwa
Tunafika hivi, amebeba mademu wake, mabeshi wake, wanapika, wanaosha vyombo, wanalisha watoto, wanafanya nini, wanafanya nini, una get. From there atakuja atulie. And that's why unaonanga Sheila Kelly kuna steps after step. Huyu demu utapata leo alikuwa mahali fulani, kesho ako mahali fulani, kesho kutwa ako mahali fulani, kesho kutwa hivyo. Kwa sababu gani? Huyo demu hayuko mimi. Anaweza kuwa live and mimi naweza kuwa na yeye for a single day.
kabisa.
Pesa yenye huyo msichana hutumia watu. Unasikianga someone, a mom, like someone from nowhere amekuluma huu dem like, "Hi, habari yako, naongea na Sheila?" "Eh. Aki mam, mtoto wangu alifukuzwa school fees. Kama unaweza nisaidia." Saizi guys, I can tell you for free and I'm not lying. Sheila kuna watoto kama wanne anawalipia school fees. Anawachukua wenyewe, anawapeleka kwa shule, analipa fees, anawanunulia uniform, analipa hata kama wako na trip.
Analipa.
Wanamcallingi, Sasa Sheila, tuko na trip sijui lini nini, ni pesa ngapi?" 3000. Sasa nipatie namba ya mwalimu. Huyo msichana anasaidianga watu na ni TikToker tu mwenye haja grow, unaona, haja grow, unaona.
That is good. That is good. That is good.
So kuna watu wako na heart poor.
That is very, very good.
Watu yani mtu anaweza kaa hivi, Mimi naweza kaa hivi. Yes, mimi namfanyia kazi. Sawa? Ananilipa kwa mwezi, pesa zenye ananilipa. Lakini naweza kuwa nimekaa hivi. Hata tuna sasa ni mimi, uko wapi? Niko kwa nyumba. So kama tutembee hivi tufanye hivi. Sawa. Tukitoka tumeenda super. Sasa anafanya shopping yake. Wewe unafikiria atafanya yake peke yake? What exactly is in that trolley is exactly what is in my trolley. Yaani huyu dem anaweza spend mpaka mimi naona, ah, this is too much for me. Mimi niko peke yangu. Unaona? Why mbona wewe unifanyie? Ananiambia hapana, ni mimi. Have this and this and this. Ako na heart fit. Anasaidia wasee, anasaidia watu hii. Una get? So kuna ma TikToker wenye wako tu sawa.
Lakini wengine ama unaweza pata ndio mtu huku venye uko tu na hiyo roho chafu kwa watu wa nje, but please si ukuwe hata na roho safi kwa familia
Lakini wengine jameni. Basi wenu basi.
kabisa. Lakini unapata huu mzee ni roho chafu kwa familia, roho chafu kwa mabeshte, bro.
Wenu tu. Roho chafu kwa kila mtu na unataka tukusaidie aje?
Hata huwezi saidika, huwezi saidika.
Hawezi saidika.
Saa zingine huwezi saidika.
Hawezi saidika. But mimi najuanga Wakamba mnakuanga na unity fulani.
Hata Wakamba tunakuanga na unity, si hatupendani.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Unaona Wakamba kama kuna hii Kamba festival or something.
Sasa hiyo nayo.
Wana pull up, my friend, eh?
Kwanza wana show up vinoma yani. Sijui
Lakini personally kusaidiana.
hakuna.
Itisha ndege.
Afanye hivi.
Ndege by the ndege pia si mbaya.
Hey.
Ndege ananga madhara shida yake.
Shida yake ni matusi.
Ah, na yeye anakuwa hata anaweza ona hii video atutusi, by the way guys, sisi hata we are not safe.
Anaweza kutusi akutusi.
But Wakamba they support their own. Alafu mnapenda kukaa fiti. Yaani mnapenda, what can I say?
Look good.
Yaani mnapenda ku look good na competition.
Na competition.
Umevaa hii dress. Nakwambia utapatana na kama kingine. Kasichana tu sasa kaliona kakaenda kakasema mama masiweke mafedha hapa.
Kaliona tu.
Weka mafedha hapa.
Kamba.
So that exactly kama hii lakini zake ziko huku kando.
Ziko huku.
Yaani mnapendanga ku look good for the functions, mnakaa fiti, unaona?
Anyway, guys, najua pia nyinyi mko na experience na ma celebrities, ma TikTokers juu we inakuanga ni noma sana, noma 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 sana kuinteract na mse mwenye.
So Yo. Hello. Kidogo tu. Niko fiti, tunashoot hapa kidogo tu. Alright. Sorry for that guys.
So unapata kuna wenye unaweza ongelesha kakuongelesha vizuri, kuna wenye unaweza ongelesha hata mtu hawezi kuangalia, yani ako zile za huyu ananipigia tu kelele.
But unajua
But ukipatana na mimi niongelesha, usisite.
hata sasa tumuongeleshe, ukipatana na yeye mnunulie mahindi, miwa. Msichana atafurahia. Ni Mkamba jameni. Mnunulie maji, maembe.
Maembe.
Unaona hizi vitu haziko kwao, maembe iko kwao though. So guys, kama wewe ni TikToker and kuna list kubwa sana ya maTikToker wenye wako sawa. Unaona? Hata si lazima tuseme uzuri wako but uzuri wao, but tunaweza wataja tu. Trisha ako sawa.
Trisha ni roho safi.
Trisha ako sawa. Kuna dem fulani mwenye anasemanga umbwa.
Anaitwa wangu aje, namjua yeye.
Umbwa. Huyo dem.
Mkikuyu.
Huyo dem wa umbwa.
Mbwa.
Umbwa. Kuna hiyo mbwa vile inatokanga.
Mnamjua? I think mnamjua. Hao watu wanamjua.
Huyo dem ako fiti, ako sawa. Kuna maboys pia, kuna maboys wako fiti akina Mwiti, akina Tizi anasimjui sana. Sasa sijui.
Tizi hata ukimwangalia anakaa maringo maringo.
Tizi anasimjui sana. Kuna huyu jamaa anaitwa tulikuwa na yeye kwa birthday ya Hana. Anaitwa nani huyu jamaa? Huyu boy anakuanga na dread hivi. Anakuanga ameshika nini zake? Anaitwa nani? Niko na yeye kwa video hapa.
Ndego.
Ndegwa. Ndegwa, yeah. Thank you so much director.
Director anajua.
Ndegwa, Ndegwa. Ndegwa pia anakuanga fiti. Alafu kuna huyu dem, acha niwaonyeshe. Kuna huyu dem
Acha kutuonyesha, tuambie jina.
Simjui jina. Alikuanga au ni maTikToker wote, acha niwaonyeshe. Guys, acha niwaonyeshe. Kuna huyu dem huyu.
Tutoe sauti.
Huyu by the way, huyu ni Ndegwa. Tulikuwa Ndegwa.
Ndego.
Huyu si ni Ndegwa.
Oh, yeah.
Alafu huyu ndio Sheila Kelly guys. This is Sheila Kelly.
Inaonekana fiti, sio?
Songesha juu.
Hivi.
Acha kuonyesha pia.
Eh, hivyo. Ah, ilikuwa imeonekana.
Achana naye.
Wewe ni Sheila Kelly, alafu kuna huu demu hapa. Huu demu sijui anaitwanga nani.
Oshila mlikuwa naye kwa birthday ya nani?
Yana, tulia. Kuna huu demu, huyu TikTok. Huyu, alafu kuna huyu. Kuna huyu demu huyu, sijui anaitwanga nani.
Eh, na kuna dimple.
Ako na dimples alafu ni mweusi. So, kuna hao ma TikTok. Those people ni wazuri. By the kwa nini kwa birthday ya Hana ndio nilijua wasa wako na roho poa. Sasa watu walipull up, mazama TikToker. Walipull up alafu ilikuwa tu picha tu. Ah, kuja, nini kuja. Mpaka unaona sasa Sheila ni celeb, eh?
Nipige, nipige.
Sasa yeye ni TikToker mkubwa. Alafu sasa anajuana nao. So akienda kwa hug, mimi nilikuwa nyuma kama cameraman and kidogo kidogo. Ah, hi.
Unajua hata unasikia vizuri. Toka. So guys, najua mko nao wenye mnaweza taka kusema. Usiogope kusema.
Usiogope kama TikTok alikufanyia maringo.
Comment. Alikufanyia madharau. Sema, kwani iko nini?
Tuweke hapo tumseme to the next video bana.
Eh, tumseme, tumuaddress.
Aya. Na kama ni mzuri tuambie pia next time tumweke kwa video. Kuna ma TikToker wafiti but kuna wengine mazee, kuna wengine mazee.
Kabisa. Kuna wenye ni wazuri sana. So guys, thank you for watching our video and we appreciate you so much. So kama we ni returning subscriber, thank you. Kama we ni new subscriber, welcome to this channel and
Continue supporting us guys. We love you.
bye.
To the next video.